Watumishi watano wamesimamishwa kazi toka tarehe hiyo, tarehe 4 mwezi wa pili, ambapo watumishi hao ni mweka hazina wa halmashauri ambaye anaitwa Heri Hamad, afisa mipango, yani mkuu wa idara ya mipango, takwimu na ufuatiliaji ambaye anaitwa Mr. Abdira Mfinanga, na amesimamishwa kazi. Bi Jamadi Saidi, huyu ni mtendaji wa kata moja hapa mjini inayoitwa kata ya Mkuti, na amesimamishwa kazi. Kuna Bi Mariam Madaga, huyu ni mganga mfawidhi wa kituo cha afya Mbonde, na amesimamishwa, pamoja na Bi Asina Marumbwe ambaye ni afisa manunuzi. Kwa mfano, ndio maana unaona kuna yule mtendaji wa kata ya Mkuti pale tulikuwa tuliletewa fedha milioni 700 kwa ajili ya kujenga shule maalum ya msingi ya Kitunda. Sasa fedha hizo zilipelekwa kwenye ngazi ile, na ukifuatilia sasa, wakati kwenye hii taarifa inaonekana kuna maeneo ambayo alikuwa anafanya manunuzi bila kuwepo hata mikataba ya wale supplier. Yani baada ya kusema fanye competition kwa wazabuni mbalimbali ili apate mzabuni ambaye ana bei ile ambayo inakubalika kwa mujibu wa sheria, ili hatimaye afunge naye mkataba ndio aweze kununua hivyo vitu kwake. Yeye aliamua tu, kuna maeneo alinunua kwa pesa taslimu, unaona, kwa pesa taslimu na bila kuwepo mkataba wowote wa supplier wala nini. Kwa ndio vitu kama hivyo ambavyo vinakiuka. Lakini kuna maeneo niliona kwenye hii ripoti ambayo yeye mwenyewe kwenye muhtasari wa wajumbe wale wanaotoa fedha, kuna maeneo mengine amesaini yeye mwenyewe, yaani sehemu ya mwenyekiti amesaini yeye kwamba yeye ni katibu na yeye ni mwenyekiti, na kwa ripoti amehojiwa na akakubali kwamba ni kweli alisaini, alikuwa na haraka, sijui akwenda wapi.
Mkurugenzi ambaye alikuwepo wakati huo, ambaye aliondoka nafikiri mwaka jana mwezi wa 7. Sasa yeye kwa bahati mbaya kwenye ile taarifa imemgusa maeneo mengi sana kutokana na namna ambavyo wakaguzi walipitia na kuona. Kwa hiyo yapo matumizi mabaya ya ofisi, yapo ubadhirifu wa fedha, ipo hayo tunasema kukiuka kanuni, taratibu na sheria kadri ambavyo wao waliona na wamependekeza.